Sawa, taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini acha tuanzie hapa na utakuwa ni moja ya watu unaotamani kufahamu vizuri sana. Ni siku si nyingi sana tangu ambako alifanya mkutano mmoja kabla ya huu ambao umepita hivi juzi, Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mwenyekiti mwenye bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na akieleza kuhusu mkakati wa klabu hiyo katika kuhakikisha kwamba inaleta vifaa vya kisasa ambavyo vitakuwa vina wapima na kuweza kuhakikisha utimamu wa wachezaji wao, lakini pia kuondokana na uvivu kufanya mazoezi kwa kiwango walichopangiwa. Hayo ni maneno aliyoyazungumza siku sio nyingi na tayari vimeanza kuingia, na hii ni lengo moja tu kubwa, kuhakikisha kwamba wachezaji wanawajibika ipasavyo na kuweza kujua work rate ya kila mchezaji uwanjani na kwenye mazoezi kwa ujumla. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameleta kifaa kipya kutoka nje ya nchi kinachotumika kuwapima wachezaji wao, na hii ni ahadi na kile alichokiahidi kuweza kukitimiza na mipango ya klabu kuingia kwenye usasa kuondokana na uzamani. Hiyo ama hiyo yote katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza fitness ya wachezaji wao wakiwa katika mbio za kuwania mpira ama ubingwa pia wa ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, hii ikiwa ni mwendelezo na kuendelea kuongeza pia weledi na mengine mbalimbali. Akizungumza pia moja kwa moja, Mohamed Dewji asema kifaa hicho ambacho wamekikabidhi kwa viongozi na wa benchi la ufundi na timu hiyo itaongoza ama inaongozwa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck, na tayari kimeanza kufanya kazi kifaa hicho, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kutumika hivyo mara zote, na ni maelekezo yaliyotoka kwao kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anapokuwa uwanjani, anapokuwa kwenye mazoezi anawajibika inavyotakiwa. Mohamed Dewji amesema kuwa kifaa hicho kinafanya kazi ya kupima oxygen, spidi ya mchezaji, jinsi anavyojituma uwanjani katika mechi na mazoezi, na kuhakikisha anatengeneza fitness ya wachezaji wa timu hiyo. Niliahidi kuleta kifaa maalum ambacho kitachopima oxygen, spidi na kujituma kwa kila mchezaji akiwa uwanjani. Kifaa kina umuhimu mkubwa kwa wachezaji katika kutengeneza fitness zao, kwani kama mchezaji hatakuwa akijituma uwanjani basi kutamrahisishia coach kufahamu kasi yake na mchango wake anaotoa akiwa anaipambania timu yake. Kwa hiyo alitaka tu kuweza kupata ule uwajibikaji, lakini pia kujua ni namna gani, kwa maana ya nani anawajibika zaidi, nani yuko slow, nani alikuwa akiangusha team, nani hayuko fit. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo unayafahamu ama yatafahamika tu mara baada ya kuweza kuweka mambo sawa, kwa maana ya kupitia kifaa hicho ambacho kitaweza kupima na kufahamu nani anayepambana kweli kweli pale ambako mambo yanakwenda ndivyo sivyo, basi tutafahamu ama kitakuwa kinaweka bayana na kujua nini mambo yatakavyokuwa yanachukua nafasi na kila ambalo litakuwa pia lipo kwenye mchakato mzima na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya mwendelezo, lakini pia kujua ni kwa kiasi gani na yote ambayo yataweza kuwa sehemu ya mustakabali mzima wa wachezaji kwa maana ya work rate ya kila mchezaji, lakini pia kuweza kufahamu nini ambacho kinaweza kuwa kwenye mwendelezo mzima wa yale ambayo kila mtu anatamani kuweza kuyafahamu kwa maana ya mchakato mzima na kuweza kujua kwamba nani alikuwa mzembe, nani alikuwa na tabu, na hata kwenye kupanga kikosi kwa kuzingatia utimamu itamsaidia zaidi kocha, lakini hata kwenye kufanyia mambo marekebisho itakuwa na udhibitisho, lakini pia itaongeza kitu kwa maana ya kasi na kujituma. Unajua teknolojia mara zote imekuwa ndio kila ambacho kinaleta na kuweza kuongeza masuala tofauti tofauti na kuangalia nini ambacho kinachukua nafasi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani timu inaelekea kwenye kujiendesha kwa usasa zaidi na kuangalia namna ambavyo ambayo inaweza ikamonita, sababu sio kila muda unaweza kutazama wachezaji wote ambao wako uwanjani namna ambavyo wanajituma, na hii kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa sehemu mojawapo ya kuongeza thamani, lakini pia kuongeza ile work rate ya kila mchezaji, speed ya kupambana na kufahamu kwa kiasi kikubwa nini ambacho anastahili kuweza kufanya, nini ambacho aongeze pale ambako mchezaji anaipambania timu, lakini kwa kufahamu kwamba yuko kwenye vipimo inaweza kumuongezea pia upambanaji zaidi katika kuipambania timu ili kupata matokeo na mengine mbalimbali. Hayo yote ni moja ya mambo ambayo yatafahamika tu mara baada ya mtu kuwa mzembe uwanjani, kuwa mzembe kwenye mazoezi na maeneo mengine tofauti tofauti. Je, upo tayari kuweza kuanza kushuhudia matumizi rasmi ya vifaa hivyo? Nipo hapa shuhudia tu na lakini ni moja ya vitu ambavyo naviunga mkono. Unajua teknolojia ndo kila kitu kwenye dunia ya hivi sasa, na hiyo ndio ambayo mara zote huleta ile naweza nikasema huleta ule mwamko na mara nyingine mabadiliko na kuongeza kasi. Kumbuka Simba anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tayari wametua mkoani Arusha kukipiga dhidi ya Coastal Union, na mara baada ya hapo wakimaliza mchezo dhidi ya Coastal siku ya Jumamosi wanasafiri ama watakuwa Arusha kwa muda mchache kwa ajili ya maandalizi, lakini baada ya hapo watasafiri moja kwa moja kupitia uwanja wa Kia Kilimanjaro Airport kwenda kuitafuta Nigeria kwa ajili ya kucheza na Plateau United, ikiwa ndio mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji pekee ambaye kwa mujibu wa ripoti ya Abbas Suleiman ambaye anakosekana ni Charles Ilanfya ambaye alipata majeraha, lakini wengine wote wako vizuri, kasoro pia Meddie Kagere pamoja na mwenzake Luis Jose Miquissone wenyewe wataungana na timu siku ya Jumamosi kwa maandalizi ya kusafiri kuelekea Nigeria, kwa sababu wao walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, lakini wengine wote wapo tayari, wamesafiri na timu moja kwa moja.
Chama tumemalizana naye siku nyingi. Sema tulikuwa nataka tusiseme ili tumtangaze rasmi. Sasa wenzetu wanafanya propaganda, huyu tayari tayari. Kwa hivyo alafu unajua washabiki, mtu yuko Mwanza, yuko Singida, mwana Simba anaanza kupata nini, ugonjwa wa moyo. Sasa hizi propaganda za uongo ndio sikubaliani nazo. Lakini ukitaka kufanya propaganda ya kuamsha au kuleta mwamko kwa washabiki, lakini una stick kwenye ukweli, hiyo propaganda mimi sina shida nayo. Au kukuza brand yako au kukuza brand ya mtu binafsi kwamba bana mimi nataka nionekane ni unajua ndio mimi ndio nimefanya hilo jambo na kadhalika, sawa, lakini iwe na ukweli.